Tukiangazia bado kuhusiana na mapigano nchini Ukraine, Tanzania na Uganda ni miongoni mwa nchi 17 za Afrika ambazo hazikupiga kura kuunga mkono Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kushutumu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Nchi zingine za Afrika zilizojitenga na kura hiyo ni pamoja na Afrika Kusini, Burundi, Senegali, Sudan Kusini, Mali, Msumbiji, Sudan, Zimbabwe, Madagaskar na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimemuuliza Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na siasa za kimataifa, ni kwa nini nchi hizi hazikupiga kura wakati hali ni mbaya nchini Ukraine?
Ni kwamba zimetumia uhuru wao katika kura hii, na nchi nyingi hata sera zao za mambo ya ndani, ikiwemo nchi kama Tanzania, sera imejikita katika kuto kufungamana na upande wowote, hasa hasa kwenye migogoro ambayo inagawanya falsafa za dunia. Kwa hiyo kwenye kesi kama hii au tukio kama hili, kwanza wametumia uhuru wao sasa hivi wa kuamua kuto kufungamana na upande wowote, lakini vile vile kihistoria Urusi pia imekuwa na msaada mkubwa katika nchi za Kiafrika kipindi cha harakati za uhuru na hata katika kukua kwao Urusi imekuwa na ushirika pamoja na mataifa mengi sana. Kwa hiyo huu mgogoro umegawanya sana mtazamo wa nchi duniani, na hizi nchi za Kiafrika ambazo zimeamua kuabstain au kuto kupiga kura ya aina yoyote ni moja ya njia ya kuonesha kuto kufungamana kwao na hizi falsafa ambazo watu wa magharibi pamoja na Urusi wamekuwa wakizipambania.
Nchi nyingi zimepiga kura, hizi nchi chache yani kuto kupiga kura ama labda kukataa, kutounga mkono, ina nguvu yoyote?
Nguvu inayo, kwa sababu hata kama zingekuwa ni nchi mbili ambazo zimeamua kuto kupiga kura, tayari nazo zinatoa ujumbe. Nchi za Kiafrika mfano miaka ya 80 90 mara nyingi zilikuwa zinapiga kura kwa kukubaliana. Kwa hiyo ilihitaji ushawishi wa kuweza kuwashawishi wa Afrika kuweza kupiga kura aidha kukubali au kukataa. Lakini sasa hivi sovereignty imekuwa sana, au uwezo binafsi wa nchi umekuwa sana, na ndio maana unaona inawezekana Eritrea isipige, Ethiopia ikapiga, au Uganda ikapiga, Tanzania isipige. Haya mambo kutokana na interest husika za nchi. Lakini aina ya mgogoro huu ambao unaendelea sasa hivi ni mgogoro ambao approach au kukabiliana nao kumekuwa kwa akili nyingi sana, kwa sababu ya hofu ya maisha baada ya vita hii au hofu ya vita hii kuendelea na kuja kuwa vita kubwa ambayo baadaye inaweza ikatengeneza mirengo ambayo inaweza ikaitumbukiza hizi nchi za Kiafrika au nchi ambazo zimepiga kura kuwa sehemu ya mgogoro.
Na mataifa mengi kupiga kura, inaonekana hii ni jinsi kwamba mataifa labda yamechoka na vita, wakati sasa hivi wengi wanasema wanataka dunia iwe ya kijani, dunia isiwe na migogoro ya aina yoyote. Ama kupiga kura kwa mataifa mengi hii ina maana kwamba iko upande wa taifa fulani.
Hii kura ambayo imepigwa sasa hivi, kwa kweli hii move ambayo Mrusi ameifanya, baadhi ya mataifa mengi ambayo huwa yanajiita civilized au mataifa ambayo yamestaarabika wanaamini siasa za sasa hivi sio siasa za vita, sio siasa za chuki wala siasa za ushindani wa kijeshi. Wengi wanaamini kuna mambo ya msingi sana ya kuunganisha wanadamu, na kama ambavyo umeelezea hapo mwanzo, masuala ya mazingira na mambo kadha wa kadha, masuala kama corona, haya ndio adui ambayo wanatakiwa wamuone moja kwa moja.
Na miongoni mwa nchi ambazo hazikupiga kura kabisa, nyingi zinatoka barani Afrika. Hii ni kutokana na uhusiano kati ya Urusi na baadhi ya nchi za Kiafrika.
Ni kweli nyingi ziko Afrika, zipo nyingine kutoka Latino America. Historia ya Mrusi katika kusaidia harakati za ukombozi wa maeneo mengi ni nyingi na ni ya wazi, na approach yake alikuwa akizisaidia kuto kudhulumiwa au kuto kuonewa na mataifa mengi ambayo yalikuwa yanafanya hivyo. Lakini la pili ni ile hali ya kwamba mataifa haya nayo yamekomaa, yanaona kwamba hii vita ni ya magharibi, ni vita ya mataifa yaliyoendelea. Kwa nini wajiingize kwenye vita au kwenye kuonyesha kwamba wanalaani jambo ambalo wakati likitokea kwao haya mataifa hayatokei kulaani au kupinga, zaidi ya kuwashutumu kwamba mataifa mengi ni uncivilized, mataifa mengi hayajitambui.
Na kwa hili lililotokea katika upigaji kura, unadhani kwamba itatokea tena kwa hali itakavyoendelea, hali itakuwaje?
Uzuri hili linafanywa na hili Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo linatoa kauli yake moja. Ni ngumu sana kwa Baraza la Usalama sasa la Umoja wa Mataifa kufanya ruling au resolution au maamuzi yoyote sasa ya kuamua aidha kuuzima mgogoro huo kijeshi au kutafuta njia nyingine ya vitisho, kwa sababu Mrusi ni mwanachama wa baraza hilo na anayo kura ya turufu ya kupinga kila hatua. Kwa hiyo hili ambalo limefanyika na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenyewe ni kutoa tu Hatari yake ni kwamba baada ya vita uwezekano wa kuandaa mashtaka dhidi ya mtu yoyote, aidha ni upande wa Urusi au upande wa Ukraine katika kuhakikisha makosa haya, uhalifu wa kivita au uhalifu wa dhidi ya binadamu yanaweza kufanyika, lakini haina nguvu ya moja kwa moja ya kuweza kuiwajibisha Urusi au kuisitisha katika kampeni ambayo imeiachia. Ni kwamba tu inatoa mazingira ambayo wale ambao ni wababe wa kivita kwenye vita hii wanaweza kuja kushtakiwa hapo baadaye, lakini pia kuonesha kutokuridhishwa kwao, kwa sababu kama jumuiya, kama shirika la kimataifa nalo linalo jukumu la kulaani yanayoendelea.
Naam, ni Godwin Gondwe, mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na siasa za kimataifa.
Pamoja na taarifa yetu kuu jioni hii, ambapo mahakama ya kimataifa ya uhalifu imeanza kukusanya ushahidi wa uhalifu wa kivita ambao inadai huenda inafanywa nchini Ukraine. Mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan anasema amefungua uchunguzi mara moja baada ya kuhimizwa kufanya hivyo na nchi 39 wanachama wa ICC. Taarifa zaidi na David Nkya akiwa Dar es Salaam.
Hatua hii inakuja huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Katika kambi za wakimbizi kwenye nchi zinazopakana na Ukraine kumekuwa na ongezeko la watu wanaotokea nchini humo. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya uhalifu ya kimataifa Karim Khan amesema kwamba ameanzisha uchunguzi mara moja baada ya kuhimizwa kufanya hivyo na nchi 39.
Sio tu ushahidi wa wasiwasi wa kimataifa juu ya matukio yanayoendelea nchini Ukraine, lakini inaturuhusu kuanza haraka uchunguzi ili tuweze kukusanya ushahidi na kufanya kazi katika kutimiza jukumu letu.
Uchunguzi huo utajumuisha madai ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya halaiki sambamba na utawala wa kimabavu wa eneo la Crimea mwaka 2014. Urusi na Ukraine sio wanachama wa ICC, lakini tayari Kiev imekubali mamlaka ya mahakama hiyo. Kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa umesema wakimbizi milioni 1 wameondoka Ukraine tangu uvamizi wa Urusi uanze, na huenda idadi hiyo ikaongezeka kadri siku zinavyoendelea. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema kwamba linakadiria takriban watu milioni 4 wataondoka nchini Ukraine na kwamba wengine milioni 12 ndani ya nchi hiyo watahitaji msaada wa kibinadamu. Afisa mkuu wa uhusiano wa UNHCR Christine Pilovikis ameambia BBC kwamba idadi kubwa ya watu walikuwa wakisafiri.
Kama itaendelea itakuwa janga kubwa zaidi la wakimbizi barani Ulaya kwa kipindi cha zaidi ya miaka 100. Idadi ya watu wanaokimbia nchi ni zaidi ya milioni 1, na hii ni kwa takwimu za jana usiku. Kuna watu wengine zaidi ya milioni 1 ambao wamejeruhiwa. Wakimbizi wa ndani hao ni watu ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao kwa sababu ya mapigano makali. Raia wamekwama katika maeneo mbalimbali nchini humo na wanajaribu kukaa sawa, lakini hali bado inaendelea kuwa ngumu. Wengi wanahamia sehemu ya magharibi mwa nchi.
Wakati hayo yakiendelea, Waafrika, Wahindi na watu wengine wasio raia wa Ukraine wameripoti kuwa wanakabiliwa na ubaguzi katika jaribio la kuvuka mipaka na kwamba katika mazingira mengine wamezuiliwa kabisa kuondoka nchini humo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Mataifa ni kwamba tayari kuna mawasiliano baina ya nchi wanachama ili kusaidia swala hilo.
Kamishna mkuu alizungumza na ngazi za juu katika serikali zote ili kuhakikisha kuwa hakuna ubaguzi, kwamba watu wote ambao wamekuwa wakiishi Ukraine bila kujali rangi, bila kujali utaifa, wanaruhusiwa kukimbilia sehemu salama na wanaweza kutafuta ulinzi na kwamba wao wanaweza kuomba hifadhi. Hili hitaji ni haki ambayo unajua tunaitetea na tumehakikishiwa na serikali zote. Kamishna mkuu amezungumza na watu wote kwamba mipaka itabaki wazi.
Mpaka sasa hakuna dalili ya majeshi ya Urusi kurudi nyuma, lakini kwa wananchi wa Ukraine wanaamini kwamba kwa kufanya maandamano ya kupinga uvamizi wa Urusi nchini kwao kutasaidia pakubwa kupunguza mashambulizi na hatimaye kurejea katika amani ya kawaida. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.